Neno ulimwengu wa roho tunapolizungumza ni neno la kawaida sana, kwa sababu linasemwa sana, tunalisoma sana, lakini ni neno lililobeba maana kubwa, lililobeba maana kubwa katika maisha yako, ambalo linaweza kuamua ufanikiwe au usifanikiwe, linaweza kuamua upone au usipone, linaweza kuamua uinuliwe au usiinuliwe. Sema ulimwengu wa roho. Unajua kuna mahali Yesu alisema ufalme wangu si wa ulimwengu huu. Kwa kuwa ufalme wangu ungekuwa wa ulimwengu huu, ningeweza kuamuru majeshi aje yanipiganie. Lakini baada ya Yesu kufa akafufuka, alizungumza maneno ya tofauti yaliyozidi hapo. Akasema, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, na kama nilivyopewa mamlaka na mimi ninawatuma ninyi. Kwa maana hiyo Yesu akawapa mitume mamlaka yote. Mamlaka yote maana yake nini? Sio nguvu za kimwili, mamlaka ya mbinguni, mamlaka ya duniani, mamlaka ya ulimwengu wa roho na mamlaka ya ulimwengu wa nyama. Pale ndipo aliweza kusimama na kuanza kufanya mambo makubwa, kwa sababu ulimwengu wa roho una nguvu ya kuamua hatima ya maisha yako. Amina, amina. Haleluya. Ame jirani yako utaelewa. Tumsifu Yesu Kristo. Nataka nikwambie ulimwengu wa roho ndio unaoratibisha hatima ya maisha yako. Haujafukuzwa kazi tu, ulifukuzwa kazi kwanza kwenye ulimwengu wa roho. Haujaugua tu, ulianza kunenewa kwenye ulimwengu wa roho. Haujafilisika tu, ilianza kwanza kwenye ulimwengu wa roho. Unaona amekuwa kichaa, hajawa kichaa tu, alianza kunenewa kwanza kwenye ulimwengu wa roho. Amina, amina. Haujafanikiwa tu kwa kiwango ulichofanikiwa, ulianza kwanza kwenye ulimwengu wa roho. Amina, amina. Hebu tusome waraka wa pili kwa Wakorintho sura ya 10 aya ya 3 na ya 4. Waraka wa pili kwa Wakorintho sura ya 10 aya ya 3 na aya ya 4. Ili uweze kufanikiwa, hata kama unaishi katika mwili, lakini lazima uishi katika roho. Amina.
Amina.
Hata kama unaonekana katika mwili, tutaona zaidi baadaye, lakini ni lazima pia uonekane katika roho. Hakuna mtu ambaye ameweza kufanikiwa kimaisha kama mafanikio hayajaratibiwa kwanza kwenye ulimwengu wa roho. Amina, amina.
Amina.
Soma hiyo mtumishi uliyepata kama upo.
Maana
Ndio.
ingawa tunaenenda katika mwili,
Ingawa tunaenenda, yani tunaishi, tunaonekana, tunatembea, tunatenda katika mwili,
hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili.
sisi hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili.
Maana
Ngoja kidogo. Hivi unafikiri wachawi waliokuja kuloga walikuja kimwili? Unafikiri mapepo yalipokuingia yalikuingia kimwili? Na sisi ijapokuwa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa namna ya mwili. Kwa sababu gani? Ni lazima ukiishi, yani mwili hauwezi kufanikiwa bila roho, na roho haiwezi kutenda mambo bila mwili. Ndio maana pale mwisho Yesu akasema kwenye Injili ya Mathayo sura 28 aya 18 akasema, nimepewa mamlaka yote mbinguni na wapi na duniani. Kwa maana hiyo anamiliki kiroho, anamiliki kimwili. Endelea mtumishi wa Mungu hapo.
Maana silaha za vita vyetu si za mwili.
Maana silaha za vita vyetu Sasa kumbuka Yesu alishasema kwamba ufalme wake sio wa ulimwengu huu. Jeshi la Yesu halina bunduki, halina mapanga, kwa sababu hizo silaha nilizozitaja ni silaha za kimwili, ni silaha za majeshi ya kimwili. Anasema maana silaha zetu sisi, amen, silaha zetu sisi
Maana silaha za vita vyetu si za mwili, Kuangusha ngome.
Msomaji wangu wewe unasoma huku unaniangalia. Ikibidi kunywa maji acha kwanza, kwa sababu utakata network. Maana silaha zetu sisi zina nguvu hata kuangusha nini? Ngome. Lakini japokuwa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya nini wapendwa? Ya mwili. Kwa maana hiyo, ili ufanye vita ufanikiwe, ni lazima hiyo vita, hata kama ni vita ambayo watu wanaiona, ni lazima uanze kwanza katika roho. Wewe ukitaka kujua, muulize Esther. Alipojua kuna hatari inakuja, kuna hatari ya ndugu zake Wayahudi kuuawa, japokuwa yeye alikuwa malkia, hakukurupuka kwenda kwa mfalme. Alianza kufanya nini? Kufunga na kuomba. Maana alianza kutafanya ushawishi kwanza kwenye ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho ulivyoitikia, ndio akanyanyuka akaenda kwa mfalme. Alivyoenda kwa mfalme, wakati ulimwengu wa roho umeitikia, hakukuwa kuna hiari ya kupokelewa Esther, kwa sababu kwanza aliingia katika Esther alitambua hili neno ambalo Paulo amekuja kulizungumza baadaye, vita yetu. Maana ijapokuwa tunaenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Sijui wewe namna ambavyo unapambana, unapambana kimwili au kiroho. Na nataka nikwambie, unaweza kusali sana lakini hauko rohoni. Unaweza kufunga sana lakini hauko rohoni. Kwa rohoni ni fumbo, tutaona kwa Ezekieli baadaye. Lakini unaweza kufanya kila kitu, lakini uko unavifanya katika mwili, hauvifanyi katika roho. Ndio maana wanaweza wakaja wawili kuombewa, mmoja akapona, mwingine asipone. Kuna neema ya Mungu sawa, lakini mwingine anaweza akaja akihitaji msaada akiwa amezama rohoni. Ukisema pokea, amepokea katika ulimwengu wa roho, na akiondoka linatokea. Lakini kuna mwingine anakuja hana connection kwenye ulimwengu wa roho, hajafanya maandalizi yoyote ya kiroho. Ndio wale ambao wanachukua muda mrefu. Ni lazima kitu chochote ili ufanikiwe, ni lazima kwanza upate nguvu katika ulimwengu wa roho. Amen. Malizia.
Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome.
Ndio. Silaha za vita vyetu si za mwili, bali zinaweza hata kuangusha nini? Ngome. Unajua, ogopa sana, ogopa sana kupigana na jeshi ambalo haulioni. Na ndio mahali ambapo tunaanguka wengi, ndio mahali ambapo tunashindwa wengi, kwa sababu shetani hayuko kwenye mwili. Yaani umebaki kupambana na majirani, mnaniloga, sijui mnanifanya nini, lakini kumbe wewe ulipaswa kuingia kwanza kwenye ulimwengu wa roho. Amina. Sasa unapopambana na watu mpaka usalimiani na watu, wewe uko kimwili, vita yako unapigana kimwili. Ni lazima uingie rohoni, utafute sababu kwenye ulimwengu wa roho, uanze kudili na ile sababu, hapo utatoka. Ukienenda katika roho, ukiwa mtu wa kiroho, hakuna vita inakushinda. Sababu maandiko yanasema silaha zetu zina nguvu hata kuangusha ngome. Yaani katika majuma haya tunatafuta mtu mmoja ambaye atajua namna ya kuingia rohoni, namna ya kupigana vita ya kiroho, atajua namna ya kupata muunganiko katika ulimwengu wa roho, alafu aende akatabiri mafanikio yake, alafu aende akatamke upona kwake, akatamke uzima kwenye familia yake, akatamke utajiri kwenye familia yake. Tunatafuta mmoja. Haleluya, ni watu wa Mungu. Amen, amen. Mwambie jirani yako, ni mambo ya ulimwengu wa roho. Ni mambo ya ulimwengu wa roho. Amina, amina. Tumsifu Yesu Kristo. Leo nataka nijenge msingi kwenye masomo haya. Lakini neno letu la ufunuo ambalo tutatembea nalo kwenye majuma haya yote ni kitabu cha Ezekieli. Na tutatembea hapo vizuri sana mpaka ieleweke. 37 aya ya kwanza mpaka aya ya 10. Hilo ndio neno la ufunuo ambalo tutatembea nalo. Amina. Mtumishi wa Mungu, unaweza kunisomea hilo uliyeshika maiki?
Ezekieli sura ya 37 aya ya kwanza na kuendelea.
Ndio.
Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu,
Ezekieli anasema mkono Kwa nyinyi Wakatoliki kuelewa, tutaelewana tu. Tutaelewana, mwambie jirani yako tutaelewana. Mwambie tutaelewana. Ezekieli alikuwa pale, lakini amekaa yuko na watu, lakini peke yake yuko connected na ulimwengu wa roho. Mkono wa Bwana ulikuwa juu yake, anasema Bwana akanichukua katika roho. Unaona, akamchukua katika nini? Katika roho.
Akaniweka chini
Akaniweka chini.
katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa.
Ndio pale ambapo watu walikuwa wamekaa na Ezekieli hawakuwa wanaona mifupa, hawakuwa wanaona bonde, lakini alipochukuliwa katika roho akawekwa chini, na hapo kulikuwa na nini? Na bonde, nalo hilo bonde limejaa mifupa mikavu. Mambo yale haya yanayotokea sio ndoto. Yaani maandiko hayatuonyeshi kwamba hapa Ezekieli alikuwa anaota ndoto, bali maandiko yanatuonyesha alikuwa amekaa kama wewe ulivyokaa hapo, lakini akachukuliwa katika roho, akaunganishwa katika roho. Kuna kitu Ezekieli alikuwa anatakiwa akakifanye kule kwenye ulimwengu wa roho ili kitokee kiwe halisi, lakini hakuweza kukifanya. Ni lazima achukuliwe katika roho. Unaweza kukaa hapo wakati tunaomba, wewe ukawa umechukuliwa katika roho. Mungu akakupa mafunuo ambayo wengine hawayaoni. Mungu akakufundisha kitu ambacho wengine hawakijui, hawakisikii, lakini wewe unasikia, unaona. Ezekieli akachukuliwa. Sema akachukuliwa. Sema tena akachukuliwa, lakini katika roho. Amina, amina.
Amina.
Akachukuliwa katika roho, ndio
Akanipitisha karibu nayo pande zote,
Bwana akampitisha Ezekieli karibu na ile mifupa mikavu pande zote.
na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda,
Tazama, ndio paka akaona mifupa mingi. Tena
nayo tazama, ilikuwa mikavu sana.
hii mifupa sio mifupa kama iliyotoka buchani jana. Hii mifupa ilikuwa mikavu, lakini haikuwa tu mikavu, ilikuwa mikavu sana. Kwa maana hiyo ni mifupa ambayo yani unaweza ukasema iliyokatiwa tamaa. Amina.
Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi?
Bwana akamwambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi?
Nami nikajibu, Ee Bwana Mungu, wajua wewe.
Ezekieli akajibu, Bwana Mungu wajua wewe. Ndio.
Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii.
Toa unabii juu ya mifupa hii. Kwa maana tunajifunza nini hapo? Kwanza Ezekieli kumbe hapa anajadiliana na Mungu juu ya kitu ambacho kimeitwa mifupa mikavu. Hapo Ezekieli bado hajajua Mungu anamaanisha nini, lakini kaonyeshwa mifupa mikavu, lakini wameanza mjadala wa kirafiki. Unaona nini? Ninaona mifupa mikavu. Je, mifupa hii inaweza kuishi? Ezekieli anamrudishia Mungu utukufu, anamwambia Bwana wajua wewe. Kinachompelekea Ezekieli mpaka ajadiliane na Mungu juu ya mambo, juu ya shida ambazo zilikuwa zinaendelea huku duniani kwenye ulimwengu wa nyama kabisa, ni kwa sababu alijiunganisha, aliunganishwa kwenye ulimwengu wa roho.
Enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana.
Akaambiwa tabiria, rudi nyuma kidogo hapo.
Akaniambia tena,
Akamwambia
toa unabii juu ya mifupa hii,
toa unabii juu ya mifupa hii ambayo imeonekana ni mikavu sana. Sasa Ezekieli anaambiwa atoe unabii. Unabii maana yake atoe matamko. Amina, amina. Atoe nini? Tamko, aseme kitu. Ameshaonyeshwa kuna tatizo. Hili tatizo linaitwa mifupa mikavu, lakini Tokea wewe Mungu anakuambia sasa, amekuja hapo akakuonyesha shida zako, matatizo zako, afu akwambia tamka, utafanya nini? Utafanya nini? Utaanza kunong'oneza, eh? Utaanza kutoa matamko kishujaa kwa sababu ya imani ulionayo. Ezekieli anaambiwa toa unabii. Hata wewe ili utoke mahali fulani ni lazima uwe na muunganiko katika ulimwengu wa roho, na lazima uwe mtu wa kutamka. Shida zinazokupata zitamka kwamba hizi shida zimefika mwisho. Mimi sio mgonjwa, mimi sio mgonjwa, mimi sina tabia hii, mimi sina hiki, mimi sina hiki.
Amen.
Anza kujitamkia yale ambayo unahitaji, anza kuyatamkia. Jitolee unabii.
Amen.
Hizi ni wiki tatu tunazokwenda nazo kwa mfululizo wa kujitamkia, kwa sababu moja kati ya kanuni ya ulimwengu wa roho, ulimwengu wa roho unafanya kazi kwa matamko. Yaani unaweza ukadhani hali mbaya uliopitia, wachawi waliokuloga labda walifanya kazi kubwa. Walijiconnect kwenye ulimwengu wa roho upande wa giza, wakatamka. Lile walilotamka kwako ndio limetokea kwako. Kwa hiyo ni lazima na wewe ujiconnect kwenye ulimwengu wa roho upande wa nuru na ujitamkie. Wamesema hautaolewa, jitamkie kwamba nitaolewa tena mwaka huu. Wamesema hautazaa, jitamkie kwamba nitazaa tena mwaka huu. Wamesema hautapata kazi, jitamkie kwamba mimi nimepata kazi tena ya mshahara mzuri. Wamesema utafilisika, jitamkie kwamba mimi sitafilisika. Amen. Endelea.
Uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana.
Iambie mifupa hii, ndio, enyi mifupa mikavu lisikieni neno la Bwana. Ukisikia Bwana Ezekiel anasema lisikieni neno la Bwana, lakini ni yeye anaenda kutamka. Kwa nini? Ana muunganiko na Bwana. Na ukirudi kwa Yeremia sura ya kwanza ya 9, Mungu anasema nami nitatia maneno yangu vinywani mwenu. Hivi kuanzia Mungu ametamka hilo neno, wewe umetamka maneno ya Mungu mangapi? Ezekieli anajua kwamba kinywa chake kikitamka sio yeye, ni Mungu, kwa sababu anazungumza akiwa na muunganiko katika ulimwengu wa roho, akiwa na mamlaka yote. Ni lazima mtu wa Mungu ujifunze kujitamkia. Na shida inayotutesa kwa sababu hatuna muunganiko na ulimwengu wa roho, tumekuwa wanyonge. Yaani mtu utakuta mtu anapambana, anatoka Tanzania, anasafiri anaenda Nigeria ili akatamkiwe. Akifika kule hamna kazi kubwa sana inayofanyika, anatamkiwa tu, wewe hautafilisika. Anarudi na imani. Amefanyaje? Ametamkiwa. Kumbe tunatakiwa tuwe manabii sisi wenyewe, tujitamkie sisi wenyewe, na hatuwezi kujitamkia kama hatuna muunganiko katika ulimwengu wa roho. Amen. Amen. Maliza sasa hiyo.
Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya.
Ndio.
Tazama, nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi.
Yaani anaanza kusema na mifupa mikavu. Anaiambia Bwana Mungu asema, nitatia pumzi ndani yenu nanyi mtaishi. Yaani shida zako ni lazima uwe katika ulimwengu wa roho kwanza uanze kuziambia. Wewe mafarakano, Bwana Mungu asema kuanzia leo mwisho, uanze kuzitaarifu. Yaani hapa anatamka, anaipa mifupa mikavu taarifa. Sasa kawaida bwana, ukisoma maandiko na kuyatafakari utagundua kwamba ili uwe mtu wa kiroho lazima watu wengine wakuone mjinga. Hivi mfano saa hiyo itokee halisi kabisa, Ezekieli ndo kaonyeshwa mifupa mikavu mbele yetu, alafu tukamsikia anaanza kuiamrisha mifupa mikavu, anaanza kuipa habari. Bwana Mungu asema, wewe nguzo utatembea. Si mtasema mtumishi kachanganyikiwa, eh? Lakini wale wa rohoni watasema kuna kitu kinaendelea kwenye ulimwengu wa roho. Amen. Sababu mtumishi wa Mungu hawezi kusema kitu bure. Kuna kitu kinaendelea. Amina. Kwa maana hiyo ulimwengu wa roho ni lazima utamke. Anaipa taarifa mifupa mikavu, lakini haipi taarifa kimwili. Anaipa Katika roho, akiwa amechukuliwa katika roho.